Kama binti anakula udongo, usimchukie. Ule udongo ambao wanaokota chini wanakula, sijui kwenye kuta hizi wanatoa, usimchukie. Inawezekana akawa ni mgonjwa wa damu. Iko hivi, hii hali ya kupenda kula udongo tunaiita pica kitaalam. Na pica mara nyingi inatokana na mtu kuhitaji, kucrave sana madini ya chuma, yani iron. Na watu hawa huwa wanahitaji iron supplements. Mara nyingi mwili huwa unatengeneza damu kwa kutegemea madini ya chuma, kwa sababu kwenye udongo kunakuwa kuna chuma, kuna madini haya kwa wingi. Kwa hiyo mtu huyu ana crave, anajikuta akila anasikia raha. Inawezekana wewe umewahi kujiuliza, so hapa tutalichambua hili. Na mara nyingi hii inatokea kwa watu wa aina mbili, ni wanawake mostly, lakini wanawake wale ambao wanapata sana hedhi. Hii ni dalili kubwa ambayo utagundua huyu mtu anawezekana anapata ile menorrhagia, hedhi nyingi, damu zinakuwa nyingi zinamtoka, so anakuwa yupo anemic. Issue ya pili ni wale wanawake ambao wanakuwa wajawazito, kwa sababu kipindi cha ujauzito kunakuwa kuna mgawanyiko wa kiwango cha damu nyingine, au baadhi sehemu kubwa inaenda kwa mtoto, kwa mama anakuwa yeye amepungukiwa damu, so mwili utajitengeneza na kuhitaji madini fulani ambayo yataruhusu damu itengenezwe kwa wingi. That's why yule mtu unakuta ana crave vile vitu, anaendelea kula. So kula udongo sio sifa nzuri, lakini mara nyingi inaashiria mtu yupo kwenye moja kati ya vitu hivyo nilivyokueleza. Share makala hii na mtu ambaye unahisi labda amewahi kufanya hivi au umewahi kumshuhudia, kwa sababu hiyo ni dalili au ni ishara ya kuonyesha kwamba huyu mtu anahitaji msaada. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.